Masuala ya usajili ni kama kawaida, haswa pia kwa upande wa timu kubwa ndani ya Tanzania. Wanaendelea kutazama namna ambavyo wataendelea kuboresha kwenye upande wa timu, haswa pia kuelekea kwenye msimu ambao unaofuata. Hakuna ambaye anahitaji masiara, kila mmoja anataka kuona timu yake inafanya vizuri zaidi. Sasa tayari kwa upande wa klabu ya Simba wameweka wazi baadhi ya wachezaji ambao wataondoka, yani hawatakuwa sehemu ya timu kuelekea kwenye msimu ambao unaofuata. Lakini kabla sijakupatia taarifa hii, nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia taarifa hii kiundani zaidi. Klabu ya Simba tayari imeweka wazi rasmi baadhi ya wachezaji ambao tayari wameshatumiwa barua kwamba kuelekea msimu ambao unafuata hawatakuwa sehemu ya timu. Wapo baadhi ya wachezaji ambao tayari wamemaliza mikataba, lakini pia wapo baadhi ya wachezaji ambao wamevunjiwa mikataba. Hii ni kutokana na namna ambavyo kwa upande wa klabu ya Simba wanahitaji kuwepo kwa msimu ambao unafuata. Hawahitaji kufanya masiara kwenye mzunguko, yani kwenye dirisha kubwa kama ambavyo walifanya masiara kwenye msimu ambao uliopita. Sasa kwa upande wa klabu ya Simba kuna baadhi ya wachezaji ambao hapa nitakwenda kukutajia orodha juu ya wachezaji ambao tayari wataachana na klabu ya Simba. Kwanza yupo golikipa Hussein Abel. Golikipa Hussein Abel, kwa taarifa tu ni kwamba tayari amemaliza mkataba ndani ya klabu ya Simba, na hivyo kwa upande wa klabu ya Simba wameweza kueleza kwamba hawataweza kuongeza mkataba wa golikipa huyo, huku tayari wakiwa wanatazama namna ambavyo wataiboresha timu kuelekea kwenye msimu ambao unafuata. Tunafahamu kwa upande wa golikipa Hussein Abel si golikipa nambari 1, ni golikipa nambari 3, lakini pale golikipa mwingine ambapo anapata majeraha ndipo ambapo anapata nafasi. Hivyo kwa upande wake hajaongezewa mkataba, hivyo ataondoka ndani ya klabu ya Simba ndani ya dirisha hili kubwa. Lakini pia beki Abdulrazak Hamza, baada ya majeraha ya muda mrefu kwa upande wa klabu ya Simba wameshindwa kumuongeza mkataba. Hii ni baada ya kumaliza mkataba wake. Kwa taarifa tu ni kwamba Abdulrazak Hamza sio sehemu tena ya timu kwa sababu tayari Julai 1 alishamaliza mkataba, na hivyo kwa upande wa klabu ya Simba wameshindwa kumuongeza mkataba kutokana na majeraha yake bado yanaonekana kwamba ni makubwa zaidi, haswa anaonekana pia hatorejea hivi karibuni uwanjani. Hivyo kwa upande wa klabu ya Simba hawajaweza kumuongeza mkataba, lakini pia wameweza kueleza kwamba sababu kubwa ni majeraha ambayo amekuwa nayo. Lakini pia kiungo Nabi Kamara alivyosajiliwa alionekana kwamba tayari ameingia ndani ya kikosi na anacheza na anapata nafasi. Ni mchezaji ambaye alikuwa anaonekana kwamba kuna kitu hasa ambacho anakionyesha, lakini kwa bahati mbaya imekuwa ni vibaya kwa upande wake, hivyo ameshindwa pia kuweza kumudu ndani ya kikosi. Amekuwa si mchezaji ambaye anaingia mara nyingi. Kwa upande wa Nabi Kamara hatujaweza kumuona kwa muda mrefu ndani ya kikosi hicho. Hata Steve Barker alivyoingia tukaweza kuona akaweza kumsajili Kibabage kwenye eneo la pembeni, ambapo kuna wakati Nabi Kamara alikuwa anacheza. Baada ya usajili wa Kibabage ukamfanya Kamara apoteze kabisa nafasi, hasa kwenye eneo lake muhimu la kiungo, ambapo tayari Kagoma alikuwa anacheza kwa muda mrefu. Lakini pia mchezaji mwingine ni Mohamed Bajaber. Bajaber baada ya majeraha ambayo aliweza kuwa nayo baadaye amerejea, lakini kwa upande wa klabu ya Simba wameweza kueleza kwamba watavunja mkataba wa mchezaji huyo. Kwa nini? Ni kwa sababu ni mchezaji ambaye haonekani mara kwa mara ndani ya kikosi, hivyo hatakuwa sehemu ya kikosi kutokana na taarifa. Lakini pia Alassane Kante, taarifa tu ni kwamba baada ya kuweza kuonekana anapata nafasi, lakini kwa upande wa mwalimu Steve Barker, yeye aliweza kueleza uongozi kwamba hapati kile ambacho anakihitaji kwa kiungo huyo, hivyo inatakiwa asepe zake. Hivyo tayari kwa upande wa klabu ya Simba wamempa barua ya kuvunja mkataba wake na wanaangalia mchezaji ambaye atakuwa ni muhimu zaidi ndani ya kikosi. Wakati huo pia Ladack Chasambi, moja mchezaji ambaye alikuwa anapata nafasi wakati fulani, lakini kwa sasa hivi kwa taarifa tu ni kwamba hatoweza tena kuingia ndani ya kikosi hicho, na taarifa tu ni kwamba ataondoka. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye sasa hivi unaweza ukashangaa, lakini ni kiungo Ino Loemba. Ino Loemba alivyoingia alikuwa anaonekana kwamba ni mchezaji ambaye anaonyesha uwezo mkubwa, lakini pia kwa taarifa ambayo imeweza kuelezwa na inaweza kwa kushangaza, akiwa anacheza kuna kitu anakionyesha, lakini Simba wanahitaji kuongeza kiungo ambaye atakuwa anapata nafasi mara kwa mara, yani anaonyesha ule ukubwa ndani ya kikosi. Kwa hiyo Simba wanahitaji kuwa timu tishio. Wameweza kumtazama Ino Loemba, ni kiungo mzuri, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo anavikosa. Kwa upande wa kocha, yeye mwenyewe Steve Barker ameweza kueleza hilo, na ndio maana alikuwa anashindwa kumpa nafasi, lakini pia hata majeraha ambayo anaonekana amekuwa akiyapata. Lakini pia safari nyingine ni ya Jonathan Sowah ambao tayari mpaka sasa hivi kwa taarifa tu ni kwamba kwa upande wa klabu ya Simba wamechaachana naye, wamevunja mkataba rasmi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hiyo ndio orodha ya baadhi ya wachezaji ambao nimeweza kuwapata, wale ambao tayari Wamepewa mkono wa kwaheri ndani ya klabu hiyo. Kama kutatokea taarifa juu ya wachezaji wengine ambao wanaondoka, tutakupatia hapa. Kikubwa naomba tu subscribe ili uendelee kupata taarifa mbalimbali za kimichezo hapa.